Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika video zetu, video ambazo kwamba tunazungumzia fawaid nyingi miongoni mwa faida za kuhusu siri za Qur'ani. Vile vile tunazungumzia kuhusu siri za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake, dua zake zilizoko ndani. Kadhalika tunazungumzia na siri za dua tofauti tofauti ambazo lau wazifanyia kazi kwa haja zako, kwa malengo yako, basi Mola Tabaraka wa Taala atakukidhia haja zako kwa uwezo wake Mola Tabaraka wa Taala. Na katika video hii insha Allahu Taala tutaelezea siri na faida ya karafuu. Video hii maudhui yake itakuwa kidogo tofauti, lakini zote zinafungamana na ilaji, na hii ni ilaji ambayo kwamba ni mujarrab, ni tiba ambayo kwamba imejaribiwa. Bila shaka Qur'ani, dua na miti na batati zote Mola Tabaraka wa Taala amezijalia ni tiba na zina manfaa kwa mwanadamu. Na hii faida ama hii karafuu ina siri kubwa na ina faida kubwa na inatibu maradhi 22, inatibu maradhi 22. Na kabla ya kuelezea siri na faida ya karafuu, basi mwanzo tutangulize kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua karafuu ni mti ambao kwamba unapatikana in mji wa Zanzibar ama nchi ya Zanzibar, na zaidi upande wa Pemba ndio unapatikana hii karafuu kwa wingi. Unguja pia inapatikana, lakini Pemba inapatikana kwa wingi. Na hii karafuu, mbali na kwamba kuna faida na kuna siri ambazo kwamba zatumika ama zinatabikishwa, zinafanyiwa kazi kwa manufaa tofauti tofauti yanayojulikana katika mafuta ya karafuu mathalan, lakini bado kuna siri na bado kuna fawaid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mti wa karafuu, matunda ya karafuu. Kuna siri kubwa. Pengine wewe umetabikisha katika upande fulani, lakini bado karafuu ina faida na ina siri kubwa. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea faida ya karafuu katika kutibu maradhi 22, katika kutibu maradhi 22. Na maradhi yenyewe ambayo kwamba yanatibiwa na karafuu ni maradhi mengine ni rahisi, ni sahali, na maradhi mengine ni maradhi sugu, maradhi ambayo kwamba huwa yanachukua muda ama inakuwa ni gharama kubwa kabisa katika kutibu. Vipi wewe ugharimikie? Vipi wewe upoteze pesa zako nyingi, na ile hali Mola Tabaraka wa Taala ametupatia huu mti ambao ni wa karafuu, ambao bila shaka unapata thamani ya karafuu ni ndogo, lakini Mola Tabaraka wa Taala ameweka siri ndani yake kubwa. Na maradhi ambayo kwamba yanatibiwa kupitia kwa karafuu ni kutozaa, yani mtu ambaye kwamba ni tasa, aqim, ambaye ni tasa, hazai, awe ni mume awe ni mke, basi karafuu itamtibu. Faida ya pili ya karafuu ni inasaidia kufanya nguvu za kiume ziwe sawa, yani kuzidisha katika nguvu za kiume. Ikiwa mtu yeye ni mdhaifu katika tendo la ndoa, basi karafuu ndiyo kiboko yake. Faida ya tatu inayopatikana kwa karafuu ni kwa yule mwenye tatizo la udhaifu wa moyo ama matumbo yake, tumbo zake ni dhaifu katika kule kusaga, vile vile ini, wengu na vile vile zile figo zake ikiwa ni dhaifu, ikiwa zinasumbua, anasumbuliwa na tumbo, anasumbuliwa na moyo, anasumbuliwa na ini, wingu na vile vile figo, basi karafuu ndiyo tiba yake. Kadhalika ikiwa vile vile mtu anasumbuliwa na tatizo la viungo, viungo vinamuuma, anauma na viungo kila wakati, basi atumie karafuu. Kadhalika kama mtu vile vile anasumbuliwa na balgham, ana shida ya balgham katika mdomo wake, ama kukohoa sana, au pua yake imefungika, basi atumie karafuu na itakuwa ni tiba yake. Kadhalika mtu ana tabia ya kama vile kupaliwa hiccup, inaitwa hiccup kwa lugha ya kwa Kizungu, iwe ni mtoto mdogo ama mtoto mzima, inatibu maradhi hayo, yani karafuu inatibu maradhi hayo. Vile vile kwa mfano mtu ako na shida ya kumeza ama tumbo lake yani halisagi vizuri, dhufu alhajmi, yani hadhmi, yani yeye ana tatizo la tumbo lake kusaga ama tumbo zake kusaga ni dhaifu, hazisagi haraka chakula. Vile vile wakati pia anakula anakuwa na udhaifu, ima kumeza ama kwa hali yote yani inafungamana na kupitisha chakula kwenda katika tumbo, basi karafuu inatibu. Kadhalika inatibu udhaifu wa kufahamu. Ikiwa mtoto ama ikiwa mtu anafahamu udhaifu, yani ni mzito kufahamu masomo ama anasahau haraka, kila kifundisho anasahau, basi karafuu ni tiba yake. Kadhalika karafuu inatibu tatizo la gasi ndani ya mwili. Kwa mfano kama mtu yeye anasumbuliwa na gesi ndani ya mwili kila wakati, yani anacheuka, tumbo lake linafura kwa sababu ya gesi, basi jue karafuu ndio tiba yake. Kadhalika mtu ikiwa yeye ana shida ya kukojoa, yani mathalan yeye anakojoa kidogo, anakojoa kidogo, au ana tatizo, ana yani maradhi ya mkojo ambayo inaitwa salsul bawl, yani mkojo unamtoka ovyo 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 unamtoka, basi karafuu ni tiba yake. Kadhalika mtu ikiwa masinye yake ndani ya mdomo, masinye yake ni dhaifu, ama meno yake vile vile yanamsumbua, yanamuuma, ni dhaifu vile vile yanamsumbua, basi karafuu ni tiba yake. Kadhalika mtu yeye kila wakati anazubaa, anazubaa ovyo ovyo, hajitambui, shida ya kuzubaa tu, basi karafuu ni tiba yake. Kadhalika kwa mwanamke ambaye yeye anasumbuliwa na ada yake ya mwezi, mara inakuwa damu kidogo, mara zinaongezeka siku, yani hakuna indimam, hakuna utaratibu kamili wa ile ada yake ya mwezi, basi karafuu ni tiba yake. Kadhalika mtu anasumbuliwa na macho, yani macho yake ni dhaifu, haoni vizuri, macho yake yanamsumbua, karafuu ndio tiba yake. Kadhalika Mtu ambaye yeye akona maradhi ya ngozi, ngozi yake ya mnyeza nyeza, ananyezwa ndani, ametokwa na maradhi ya ngozi, ima ni kunyezwa ama kama kuchomeka chomeka ngozi yake, basi karafuu akitumia insha Allahu taala itaondosha hilo tatizo la kusumbuliwa na ngozi, ngozi kubadilika rangi, kuwa ngozi tofauti tofauti, sivyo hivyo kwa ngozi ya kawaida. Kadhalika, miongoni mwa faida ya karafuu ni mtu ambaye kwamba yeye ana shida ya maradhi ya sukari, maradhi ya sukari yamsumbua. Kwa hivyo akitumia karafuu basi hilo tatizo litaondoka, kutakuwa na ndhimam, kutakuwa na utaratibu kamili wa hiyo sukari yake ndani ya mwili. Kadhalika mtu ambaye kwamba yani mwili wake anahisi baridi, viungo vyake vinakuwa baridi baridi kila wakati, hata kama si wakati wa baridi, ni wakati wa joto, lakini anahisi mwili wake kuna baridi, yani wataka kufrizi mathalan hivyo, basi pia karafuu ni tiba yake. Ingine nikiwa mfano mtu anaumwa kwenye koo, anasikia maumivu, anasumbuliwa kwenye koo, ima ni kwa sababu ya mafua ama ni kwa sababu tu ya kawaida ama maradhi mengine ambayo yamesababisha kwenye koo ikiwa anaumwa, basi karafuu itakuwa ni tiba yake. Kadhalika karafuu inasaidia mtu kujikinga na maradhi ya sartan, yani maradhi ya kansa. Ni himaya, ni kinga kubwa ya maradhi ya sartan. Kadhalika miongoni mwa faida ya karafuu ni mtu ambaye kwamba yeye anasumbuliwa na depression, yani unapata yani yeye ana dhiki katika mwili wake, katika roho yake, dhiki dhiki, depression imemvaa katika mwili wake, basi karafuu ndio kiboko yake. Na vile vile mtu ikiwa anasumbuliwa na maradhi ya bawasiri, maradhi ya bawasiri, tunajua bawasiri ni nini vipi? Ni mtu kutokwa na damu katika sehemu ya nyuma, hiyo ndio bawasiri, huwa anaumwa. Kwa hivyo karafuu ni kiboko yake. Baada ya kufahamu baadhi ya maradhi ambayo kwamba yanatibiwa na karafuu, je, hii karafuu waitumia vipi ndiyo iwe ni tiba kwako? Waitumia vipi iwe ni tiba yako? Na namna ya kutumia karafuu iwe ni tiba kwako kwa kuondosha haya maradhi na vile vile kukukinga na maradhi kama haya, unachohitajika ni kwamba chukua karafuu kama ni nzima, basi isage kwa blend vizuri iwe unga unga, na kama tayari ishasagwa uko nayo ni unga ishasagwa, unachohitajika ni kwamba wakati unasikia maradhi kama hayo, yani unasikia kama mfano ni kifua kimefungana, hiccup ama ni yani yale maradhi ambayo kwamba yanatokana na yani kwa msimu, yani mara moja mara mbili kisha yanapotea. Basi hii unachohitajika ni kwamba wakati ule unahisi sasa unasumbuliwa na maradhi kama hayo, basi utachukua kijiko kimoja cha karafuu ile ilosagwa, kijiko kimoja cha karafuu ilosagwa, yani lakini kile kijiko kidogo, si kijiko kikubwa, kijiko kidogo cha karafuu kama imesagwa, utakula hiyo karafuu, ule unga ambayo imesagwa utakula kijiko kimoja wakati hujakula chochote, iwe ni asubuhi mapema ama kwa mfano kama ni mwezi, wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga, basi utafuturia nayo, utaanzia nayo hiyo karafuu. Kadhalika ukishakula hiyo kijiko kimoja cha karafuu ilosagwa, utakunywa na glasi moja ya maziwa, Iwe ni maziwa ya ng'ombe ama maziwa ya mbuzi. Almuhimu ni kwamba utakunywa na glasi moja ya maziwa ili kushushiza ama kusaidia. Kwa hivyo ni vitu viwili, ni karafuu kijiko kidogo ambayo karafuu imesagwa, utaanza nayo kula hiyo karafuu, utatia mdomoni, kisha unywe na maziwa, ushukishie hiyo karafuu ifike katika tumbo lako. Ukifanya hivyo, kama ni maradhi ya kawaida, yani maradhi ya msimu unahisi waweza kunywa mara moja au mara mbili au mara tatu. Na ikiwa ni tatizo kubwa, tatizo ambalo kwamba ni la muda mrefu, mfano ni tatizo la kukosa kizazi, miaka imepita hujapata kizazi mathalan, ama una udhaifu wa tendo la ndoa, ni muda hii unaweza tumia muda wa siku 7 mpaka siku 14. Siku 7 mpaka siku 14 unaweza tumia, na insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, haya matatizo yote ambayo kwamba nimeelezea katika faida ya karafuu pamoja na maziwa, basi yataondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni tatizo la kutozaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku mtoto wa kheri. Na ikiwa ni tatizo la kuwa na udhaifu wa tendo la ndoa, basi insha Allahu ta'ala utakuwa hilo tatizo litaondoka na utakuwa ni mtu wa sawasawa wa kuweza kufikisha malengo ya ndoa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni tatizo la kuwa na udhaifu wa moyo ama viungo vingine vya ndani, basi hayo matatizo yataondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida adhim, hii ni siri kubwa nimependa kuielezea katika video hii. Najua wengi wetu tuna matatizo haya, ima moja au mawili au matatu, tuko na matatizo kama haya. Kwa hivyo insha Allahu taala tutumie faida hii kwa ajili ya tiba, na ni tiba ambayo kwamba ni halali, hakuna shaka ndani yake, na hii ni miongoni mwa tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alotufundisha katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba imenukuliwa na iko katika vitabu vya tiba ambapo kwamba unaweza ukavifanyia utafiti na utapata faida kama hii. Allah tabaraka wa taala atuafikia kila la kheri na atutakabalie insha Allah somo zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.